Vya tumbo, wote mnapata vidonda vya tumbo. Sababu za kushinda na njaa ndio zinatofautiana. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kukukirimu tabia hiyo ya kutotosheka, sawa sawa, ikawa kila unachokipata hakikutoshi, unapata dhiki na kuteseka kama wale ambao hawapati cha kukidhi mahitaji yao. Dhalika biannahum, hilo ni kwamba wao kanu yakfuruna biayati llah, wamekuwa daima wakipinga alama na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaktuluna al-anbiya bighairi haqi, na baadhi yao wamekuwa wakiwaua manabii wa Mwenyezi Mungu bila ya haki. Dhalika, hilo, bima asau, litokeo la kuasi kwao, kuyapinga kwao maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakanu, na ikawa wao kwa kawaida, yahtadun, kazi yao ni kuchupa mipaka siku zote, kwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelezo haya tuliyomalizia jana. Leo tunakwenda aya ya 113 iliyo na kichwa cha habari kinachosema alfi'atul mu'mina min ahli alkitab wa thawabu a'malihim. Fi'atul mu'minatu, kundi la watu walioamini, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa kitabu na Taurati, wa thawabi, na malipo, ala a'malihim, juu ya matendo wanayoyafanya. Kama tulivyosema mwanzoni, tupo katika surati Ali Imran. Ali Imran radda Allahu ala alyahud wan nasara. Sura hii imekuja maalumu kufanya raddi ya Mayahudi na Manasara kwa madai mengi waliokuwa wakiyadai kwa lengo la kupotosha ukweli, kwa lengo la kumkwamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toka tulipoanzia sura hii imeendelea kubainisha hayo. Lakini sura hii pia inaonyesha katika ahli kitabi si kwamba wote wamebaki vile, wako ambao waliokubali wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya inasema laisu sawa, hawako sawa, hawako sawa. Min ahli alkitabi, hawako sawa ahli alkitabi wote. Min ahli alkitabi ummatu, lipo kundi jingine katika ahli kitabu qaima, limesimama sawa sawa, limesimama sawa sawa, linazingatia ukweli, linaheshimu ukweli, linafuata ukweli. Yatluna ayati llah, wanazisoma aya za Mwenyezi Mungu na kuzielewa. Ana al-lail, mchana mzima wanajishughulisha, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wahum, na hali ya kuwa wao, yasjudun, wananyenyekea, wanafuata yale yaliyosemwa na Mtume Muhammad, yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wengine wanasema hii ni majazi, yasjudun kwa maana wanasali sala tano kama wanavyosali Waislamu wengine. Laisu sawau, ahli kitabu hawako sawa katika mtazamo. Wako na mtazamo tofauti pia. Min ahli kitabi, katika ahli kitabi umma, lipo kundi qaima, limesimama sawa sawa. Yatluna ayati llah, linasoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana al-laili, mchana wote au kwa muda mwingi. Wa hum yasjudun, na hali ya kuwa wao wanasali pamoja na Waislamu wengine wanaosali. Yu'minuna billah, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na wanaiamini siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'rufi, na wanaamrisha yaliyo mema. Wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza yaliyo mabaya. Wakikumbuka siri ya wao kunyang'anywa ubora waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. Hii iliwafanya Mwenyezi Mungu awanyang'anye sifa ya ubora waliokuwa nao.
Lakini hilo pia likaja ni sharti kwa Uislamu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya zilizopita, kuntum khaira umma, ninyi sawa na kuongeza neno katikati hapo, ninyi sasa ndiyo umma ulio bora. Taamuruna bil ma'ruf, mtakuwa na jukumu la kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Isiwe hivyo tu, mnaamrisha yaliyo mema hamfanyi, mnakataza mabaya mnafanya nyinyi. Hapana, watuminuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo kanuni ya kumfanya mtu awe bora. Huwezi kuamrisha mema alafu wewe usifanye, huwezi kukataza mabaya alafu wewe ukafanya, ikawa wewe bado uko sawa sawa. Hapana, jambo hilo ndilo lililowanyang'anya ubora Bani Israili. Kwa hivyo hawako sawa, wako miongoni mwao ummatun qaima, kundi lililosimama sawa sawa, limepokea Taurati likaheshimu likafuata, ikaja Injili wakaheshimu wakafuata, ikaja Qur'ani wakaheshimu na wakafuata. Kama hapa ustadhi anavyosema kwamba liko kundi la Bani Israil sawa sawa, anasema akhraja Ibn Abi Hatim wa Tabarani wa Ibn Mandubi fi sahabati an Ibn Abbas qala lamma aslama Abdullah ibn Salam. Huyu ni katika Mayahudi. Wakati aliposilimu Abdullah ibn Salam wa Thalabati ibn Sa'na na Thalaba au ibn Sa'ya wa Usida bin Su'na au Sa'ya wa Asad ibn Ubaida wa man aslama min yahudi ma'hum. Na waliposilimu watu hao watano walikuwa wana mvuto kidogo, wakasilimu kundi kubwa katika Mayahudi. Faamanu wa sadaqu, wakaamini na kusadikisha. Waraghabu fil islami, wakavutika katika Uislamu. Qalat al ahbar, mashekhe wa Kiyahudi ndio ahbar, mashekhe na mayazuoni wa Kiyahudi ambao wana misimamo. Wa ahla al-kufri minhum, na wale waliobaki katika ukafiri. Ma amana bi Muhammad, hawakuamini kumfuata Muhammad. Wattabaahu, na wakamfuata. Illa shirarana, ni watu wahuni huku wamekosa nafasi, wakaona wakimbilie wapi, wakakimbilia kwa Mtume Muhammad, wakijitia wamesilimu ili wapate fursa. Kwa sababu hiyo ya maneno hayo ya kuwakatisha tamaa ahli kitabu wengine wasiingie katika Uislamu, au kuwafanya hawa kina Abdullah ibn Salam walioingia katika Uislamu watiliwe shaka. Nazala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu aliteremsha aya hii kuwasafisha wale walioingia katika Uislamu katika Bani Israili. Laisu sawa, hawako sawa. Sio kwamba watu wote Bani Israili ni watu wabaya, na sharti lao ni lile lile, kanuni ile ile, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wayusari'una fil khairati, lakini walikuwa wanafanya jitihada kubwa sana katika kufanya kheri nyingine nyingi zaidi ya kusali. Tukitafsiri pale wahum yasjudun, na wao wanaswali kama wanavyosali wengine, hawaishii kwenye kuswali tu. Wayusari'una fil khairat, na wanafanya bidii na jitihada katika kufanya kheri nyingine nyingi, kama kheri za kutoa, kheri za kujitoa. Maanake kuna kutoa ulicho nacho, kuna kujitoa wewe mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika minas salihin, na hao ni katika watu wema kabisa. Shekhe hapa anasema kila mahali waliposifiwa Mwenyezi Mungu watu kwa jina la salihin, maana yake hao walikuwa watu muhimu sana, watu wana thamani sana, sawa sawa, kama anavyosema hapa hii wa ulaika minas salihin. Hiyo al-isharatu bilba'id ni ishara ya kutokea mbali, libayani uluwi darajatihim, Ukubwa wa daraja yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasammu bimanzilatihim, na wakateremshwa au wakaingizwa katika kundi la watu wanaoitwa wema. Qur'ani katika kutaja watu wema imewataja manabii na mitume, ndio imewataja kwa anwani ya salihin. Kwa hivyo watu hawa nao kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ulaika minas salihin, hawa ahli kitabi waliingia katika Uislamu wakaamini na wakafuata mafundisho ya Qur'ani na Mtume Muhammad, ulaika minas salihin, hawa ni katika watu wema kabisa. Wama yafalu min khairin, wama, na chochote kidogo chochote kile, yafalu min khairin, anachokifanya mtu katika kheri, wala yakfuru, na hafatishi kwa kukufuru au kwa kupinga maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun bilmuttaqin, Mwenyezi Mungu anawajua sana wanayofanya mambo kwa lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaofanya mambo kwa lengo la kujionyesha, wanaofanya mambo kwa kuvizia maslahi fulani. Kwa sababu katika dunia hii unaweza kumuona mtu anakufanyia wema, hakufanyii wema kwa sababu ana huruma na wewe, hakufanyii wema kwa sababu anamuogopa Mungu, anakufanyia wema kwa sababu ana jambo anataka alipate kutoka kwako. Inawezekana anakufanyia wema wa kukupa kitu ili kukuzoesha kitu kile, kwa sababu kitu kile yeye ndiyo biashara yake. Ni kama vile kile kinachoitwa kisasa promotion. Wanapita hapa watu na promotion, nasema bwana, sasa hivi ni promotion, hii ni bei ya promotion, badala ya shilingi 10,000 tunauza 2,000 mbili tu. Unaweza kuona kama watu wakarimu sana. Hawana ukarimu hawa, haja yake akuingize katika biashara yake. Siku ikitoka biashara yake, wewe uwe sehemu ya mteja wake, na hichi anachokitoa leo utakuja kilipa pale utakapokuwa mteja wake, na utakilipa zaidi na zaidi. Leo anakuonyesha ukarimu, umepungukiwa ngapi? Umepungukiwa ngapi? Ukichukua moja nakupa mbili, unachukua moja nakupa na nyingine, nakupa zawadi hiyo. Unaweza ukafikiri mkarimu na mtu mzuri huyu ana malengo yake, na katika Uislamu kinacholipwa ni nia unayofanya jambo hilo. Innamal a'malu binniyati, unafanya jambo hilo kwa nia gani? Kwa hivyo mbele za watu inawezekana ukaonekana unafanya ukarimu na msaada, na mbele ya Mwenyezi Mungu unapata dhambi kwa jambo lile, kwa sababu nia yako ni nini katika kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hivyo wama yafalu min khairin, na wanayoyafanya watu katika kheri, wala falan yakfuruhu, na wala hawaonyeshi hawaingizi ukafiri upinzani katika hayo. Wallahu alimun bilmuttaqin, Mwenyezi Mungu anawajua wanayofanya mambo kwa misingi ya uchamungu, kwa misingi ya kukubali, kwa misingi ya kuridhika, kwa misingi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndio anasema laisa man taqaddama dhikrahum min adh-dhammi min ahli kitabi, sio watu wote waliotajwa kwa mabaya na wa ahli kitabi kama tulizosoma aya za nyuma, mutasawiyan au mutasawin ala haddi sawa, kwamba watu wote wako sawa sawa. Hapana, fil fisqi wal kufri, kwamba ahli kitabi wote wanaofanya ukafiri na ufiska. Bal minhum walmu'minu wa minhum almujrim, kati yao wako waumini na kati yao wako wabaya. Faminhum fi'atun qa'imatun bi amrillah, kati yao lipo kundi lililosimama kwa kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, mustaqimatun ala dinihi, likiwa sawa sawa katika dini anayotaka, muttaba'atu nabii Allah, walikiwa tayari kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna alqur'ana, wakisoma Qur'ani, fi salawatihim laylan wa nahara, wa yukathiruna tahajjud, wakisoma Qur'ani usiku na mchana, lakini wakikithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wa usiku. Kama tulivyosema, Ukimwona mwanachuoni anapita njia hii kueleza jambo, maana yake mwanachuoni kama huyu anakataa jitihada ya kumtafuta ahli kitabi leo ambaye anafata Taurati na Injili. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Wale waliosimama wakamkubali mtume, maana yake walikubali kufuata Qur'ani. Ukishafuata Qur'ani, wajibu unaotakiwa kuufanya kwenye ibada kwenye Qur'ani, wajibu wa sala ni 5. Sio sala zile za asubuhi 2, jioni 2. Wajibu wa saumu ni Ramadhani. Mtume wa kumfuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishakuwa hivyo, maana yake wewe ni katika ummati Muhammad, hatukutegemei tena uwe na wasifu wa ahli kitabi wale. Hilo moja. Lakini pia wanasema kwa sababu waliokuwa na kitabu wenyewe waliamua kukusudi kukiharibu kitabu. Waliamua kusudi kukiharibu kitabu mpaka wakawa wanazozana wao kwa wao, sio mtu mwingine, wao kwa wao. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay'. Wenyewe kwa wenyewe wanazozana kwamba hiyo sio Taurati hiyo. Taurati tunaijua sisi haikuwa hivyo. Oh, ushaingiza hiyo sio Injili hiyo. Injili tunaijua sisi. Sasa wao ndio wenye kitabu chao wanazozana. We mtu wa pili huku utapataje hakika ya kile wanachokifanya? Bado wakaja kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakapinga mambo kadhaa ya Mtume Muhammad, hawakuridhika, wakaungana na Waarabu kuwashawishi Waarabu wamkatae na kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakashiriki katika vita mbalimbali pamoja na Waarabu makafiri katika lengo la kumshinda Mtume Muhammad. Walipokatishwa tamaa na hayo, wakaja kwa njia ya mazungumzo. Sasa tukae chini. Sasa tukae chini tuzungumze. Sawa. Wakaja na hoja kwamba Bwana Muhammad, unajua we Isa humjui vizuri, sisi ndio mtume wetu, kitabu tunacho sisi, kuna mambo kadhaa huyajui vizuri, tunaweza kupata fursa ya kukufundisha, lakini tuulizane tu kiakili. Muhammad, toka umezaliwa hapa Arabuni, umewahi kumsikia mtu yote amezaliwa hapa Arabuni baba hana, kazaliwa hivi hivi? Anaweza kuwa baba hana kwa sababu mama yake hajaolewa, lakini sio maana yake hajalala na mwanaume. Sawa sawa, itakuwa mwanaume tu kamkataa, lakini sio kwa maana kazaliwa bila ya kuwa na baba. Hayupo. Sasa ndio maana tunakwambia yule ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu hizo na hoja hizo za mezani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima Ali Imran, akiwaambia Mayahudi na Manasara, akiwaelezea toka historia ya wao kutokea, kwa sababu Mayahudi na Manasara kama tunakwenda vizuri, walianza wakati gani? Mmeshasahau eh? Mayahudi na Manasara walianza wakati gani? Sheikh anasema wakati wa Musa. Yuko sawa? Niongeze sauti amnisikie eh? Sheikh anasema walianza wakati wa Musa. Yuko sawa? Hayuko sawa? Nyie mko wapi sasa nyie? Kila jambo nyie hampo. Eh? Yaani kuna kile cha Tanzania anasema mpo mpo. Bani Israil, Mayahudi na Manasara hawakuanza wakati wa Musa. Mayahudi na Manasara wameanza baada ya Musa. Baada ya Musa wako waliokotea wanamkataa Isa, wakasema nahnul hadi, sisi tumeongoka, tunafata Taurati ya Musa. Qurani inawaambia mbona alipokuwa Musa mlimkataa? Manasara akasema hapana, Musa kweli alikuwa mtume, lakini ashapita. Sisi Ansarullah, sisi manasara tunamnusuru na kunusuru mwenendo wa Isa. Umeelewa vizuri? Lakini kila mmoja hayo ni madai, sio mpango wa dini wala sio mpango wa Musa na Isa kuwapata Mayahudi na Manasara. Huu ni mpango wa watu katika kukataa mafundisho ya mitume wao. Eleweka vizuri? Kwa hivyo Uyahudi na Unasara umeanza baada ya Musa. Kilichokuwepo cha kutoka Musa ni Banu Israili. Banu Israili wameanza wakati gani? Banu Israili wameanza wakati gani?
Wakati wa Yaqub.
Banu Israili wameanza wakati wa Yakubu. Lakabu ya Yakubu ni Israili. Jina lake Yakub, lakabu yake ni Israili. Kama vile Abubakar, hii ni lakabu. Jina lake nani Abubakar? Kwani nyinyi mmesilimu lini? Abubakar Siddiq jina lake nani? Wewe Mzaramo. Abubakar Siddiq jina lake nani? Mshasahau. Haya. Abubakar Siddiq, Abubakar ni laqab. Abubakar Siddiq ni laqab. Jina lake Abdurrahman ibn Quhafa. Ndio jina lake. Lakini maarufu yake Abubakar. Naeleweka vizuri? Ehe. Kwa hivyo Yakubu ndio jina lake, lakabu yake Israeli. Watoto wake wanaitwa Banu Israili, watoto wa Israeli. Ndiko alikuanzia kabla ya mambo ya Uyahudi na Unasara hayajaja hapo, kwa sababu Yakubu yuko mbali sana mpaka kufikia kupatikana Musa na Isa. Yakubu yuko mbali sana. Unaelewa vizuri? Ha? Haya, tuendelee aya yetu ya 16, ndio 116 ikiendelea mpaka 117 iliyokwenda kichwa cha habari kinasema dhiyau a'malul kafirina yawmal qiyama, kupoteza thamani na kupoteza hadhi ya malipo matendo ya mazuri yaliyofanywa na makafiri, kupoteza thamani matendo hayo siku ya Kiyama. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao katika dunia hii wanaishi wakiwa makafiri, lan tughniya anhum amwaluhum, haizitowafaa wao mali zao, wala auladuhum, wala hawatowafaa watoto wao, minallahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shay'an, hazitawafaa mali zao na watoto wao kitu chochote, hata kama kitakuwa kidogo kiasi gani. Sawa sawa. Ulaika, hao ashabu nar, watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, hao hakika fiha, katika moto huo, khalidun, watadumu milele. Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu gani? Hawakutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Qur'an inasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wameishi hapa duniani wakiwa wanayapinga mambo ya Mungu kusudi. Sio hawafanyi mambo mazuri, wanafanya mambo mazuri mengi tu, lakini wanapinga mambo ya Mungu kusudi. Kwa sababu gani? Kila anayefanya jambo zuri hapa duniani analipwa bila ya kujali yeye ni imamu, bila ya kujali ana imani gani, isipokuwa thamani ya unachokifanya itakuwa na sifa mbili. Unafanya jambo hilo, kipimo chako ndiyo jambo zuri, una manufaa nalo, au kipimo chako unafanya jambo hilo ili kutii na kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufanya jambo jema ili kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu ana malipo ya namna mbili.
Ana malipo wakati wa kufanya jambo lile, atapata manufaa yake. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya lililo zuri ana maslahi. Wa man asaa faalaiha, na mwenye kufanya lililo baya ana madhara atakayoyapata. Kwa hivyo makafiri kwa mazuri wanayoyafanya hapa duniani wanalipwa, wasisubiri na kiyama wakalipwe tena. Kiyama malipo yake yanategemea, je, ulifanya hilo, msukumo ulikuwa nini? Ulikuwa ni kumtii Mungu? Ulikuwa ni kujionyesha? Ilikuwa kutafuta umaarufu? Au ni promotion ya kazi zako? Naeleweka vizuri? Hicho ndio kitakachofanya kiyama ulipwe ama usilipwe. Innal ladhina kafaru, hakika wale wanaoishi hapa duniani hali ya kuwa ni wapinzani wa maneno ya Mwenyezi Mungu na maagizo yake, lan tughniya anhum, haitatosha kwao au haitasaidia kwao, amwaluhum, haisaidii mali yao, wala auladuhum, wala hawatasaidia watoto wao, minallahi, mbele ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu itakayokuja siku ya Kiyama, shay'an, hakutapatikana nafuu ya aina yoyote, hata kama ni kidogo kiasi gani. Wa ulaika, na hao watu wa namna hiyo, ashabu nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hakika katika moto huo watakaa milele. Mathalu, mfano, ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, mfano wa kile wanachokitoa fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha ya uhai huu wa dunia, kamathalin rihin fiha sirrun asabahu harthan, kamathali rihi, ni kama vile upepo wa kawaida, fiha sirru, ndani yake kumekuwa na baridi kali kabisa katika upepo huo. Asabat hartha qaumin, upepo huo ulio na baridi kali kabisa ukalivamia au ukaliendea shamba la watu. Dhalamu anfusahum, walifanya dhulma kwa nafsi zao, hawakutenda mambo sawa sawa. Baridi ile ikachoma choma. Usiogope, siku zote watu wa kifalsafa wanasema, kwa mfano, mwanga kazi yake ni kuleta nuru, watu wakaona. Ikifikia mwanga unaziwia watu kuona, hilo ndio jambo la ajabu. Sawa sawa, mwanga ukitokea au mwanga ukiwepo, watu tunaona vitu mbalimbali. Biwasatati nur tankashifu al-ashya, kwa msaada wa nuru basi vitu vinakuwa wazi, vinaonekana. Ikifikia nuru sasa ndiyo inaziwia vitu kuonekana, ujue hilo sasa ni tatizo kubwa sana. Jalia umetoka hapo nje jua la saa 7, alafu unaamua kuangalia mtindo ule wa zamani, umechukua noti unataka kumwangalia twiga aliyoko kwenye noti ile, alafu umelielekea jua ukaweka hivyo pale kwenye jua, au ukachukua kioo, unaweza ukaona kitu. Maanake kadri mwanga unavyozidi kuwa mkali, huenda ukafikia ukapoteza uwezo wa jicho kuona. Ni kama vile ikipiga radi hapa, pwa, badala ya kuwa mwanga mkali unaona giza. Manake jicho limefikiwa na mwanga ulio juu ya uwezo wake, linapoteza kuona. Sawa sawa. Kwa hivyo baridi kazi yake ni kupoza mambo, lakini hufikia baridi ikachoma kuliko moto. Sasa ukienda Ulaya wakati wa baridi utaikuta miti yote imeungua, imebaki fito tu zile, majani yote yale yamepururuka. Hayakupururuka kwa sababu wa jua kali, ukame. Utaona miti sasa inaanza kutoa jani moja moja. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema kuonyesha ubaya watakaofanya, Hataji moto kuja kuunguza kitu, anataja baridi. Sawa sawa. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi dunya, fi hadhihi alhayati dunya, mfano wanaochikitoa makafiri katika uhai huu wa dunia, kamathali rihin fiha sirrun, ni kama vile upepo ulio na baridi kali ndani. Asabat harsa qaumin dhalamu anfusahum, upepo huo wenye baridi kali ukalivamia shamba la watu waliodhulumu nafsi zao kwa kukataa kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahlakatuhu, upepo huo baridi kali ukaliangamiza shamba lile lote, ukaona vijiti vimesimama tu, hakuna mmea wote unaweza kumea, hakuna jani lote lina uhai linasimama pale. Wama dhalamahumullah, na hilo si kwa sababu Mungu kawadhulumu, sawa sawa, walakin anfusahum yadhlimun, lakini wamezidhulumu nafsi zao baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kafundisha imani, kaleta kitabu, kawatuma malaika, kaleta mitume, wamefundisha, alafu we umekataa maneno ya mtume, umekataa kitabu chake, umepinga ujumbe wa malaika, umempinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anamdhulumu mtu au mtu anajidhulumu mwenyewe? Eh bana, njia hiyo usipite. Ah, we mgeni wewe, sisi tunapita hapa bwana, usipite njia hiyo. Umekwenda pale amekukuta mambo. Ah, sio kwamba wewe kuambiwa hayo mambo, umejitakia mwenyewe. Nielewa vizuri. Qur'an inasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasul, hatuwaadhibi watu ila kwanza tuhakikishe ujumbe umewafikia. Sawa sawa. Wama dhalamahumullah, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu. Wamefanya mambo yao mazuri hapa duniani, kiyama unaambiwa mfanya kitu, hawajadhulumiwa na Mwenyezi Mungu. Wakati wamefanya yaliyo mazuri walilipwa pale pale. Kiyama analipwa mtu aliyefata kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile ni shukurani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu shakirun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa shukurani, kwamba umefanya kwa kutii amri yake, Mwenyezi Mungu anakushukuru. Sasa sisi kawaida ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ikiwa anakushukuru Mungu, wewe unafikiri itakuwaje? Mungu akikushukuru wewe mfanyaje? Mungu akushukuru kwa kukwambia asante? Hapana. Mungu anakushukuru kwa kukupa zawadi ya wewe kutii amri uliyoiamrisha. Kasema usizini, ukaacha kuzini. Kasema uswali, ukaswali. Kasema ufunge, ukafunga. Lakini yote hayo uliyofanya malipo yake uliyapata pale pale. Lakini kwa sababu matunda ya kufanya hivyo ni kumsikiliza yeye, shukurani yake anakupa zawadi, anakupa zawadi ya pepo. Ukimpata mtu anasifia pepo, unaweza ukatamani ufe sasa hivi. Ukimpata mtu anasifia pepo, unaweza ukatamani ufe sasa hivi ili uende zako peponi. Anasema peponi watu watapewa majumba, sio nyumba kama hii tunachangia mwaka wa 8 hii haijamalizika. Naeleweka vizuri? Nyumba kama mji wa Dar es Salaam wote, mtu mmoja anaweza kuwa na nyumba 70,000. Sio vijumba, kila nyumba vyumba 70,000. Sio vyumba vya futi tatu tatu, kila chumba vitanda 70,000. Sio vitanda vya futi mbili mbili, kila kitanda mahuri laini 70,000. Haya ndio ushakufa sasa, umeingia peponi, nyumba 70,000, umeingia nyumba ya kwanza vyumba 70,000, umeingia chumba cha kwanza vitanda 70,000, umepanda kitanda cha kwanza mahuri laini 70,000. Kitanda hichi unashuka saa ngapi? Uende cha pili, cha tatu, cha nne, alafu uhamie chumba cha pili. Hapo ndio utaona bwana, hebu nife mara moja nikaona hayo mambo yalivyo. Naeleka vizuri eh. Kwa hivyo hayo yote bwana ni shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kushukuru Anakupa zawadi ya mambo ambayo kwa hakika hayatokani kabisa na kazi uliyoifanya. Naeleweka vizuri? Wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu watu kwa mambo wanayoyafanya. Kwa nini hakuwadhulumu? Kwa sababu taarifa kaleta, mambo mabaya kayasema, mambo mazuri kayasema, mambo ya haramu kayasema, mambo ya halali kayasema, na sababu kwa nini hichi ni haramu kasema, kwa nini hichi ni halali kasema. Sasa wewe ukiamua unafanya haramu, Mungu hawezi kuwa kakudhulumu wala kakuonea, kwa sababu taarifa ya kitu hicho ni haramu ameisema mapema kabla wewe hujaanza kufanya, na kukwambia hicho kitu kibaya kakwambia mapema kabla hujaanza kukifanya. Sasa ulipoamua kutesti, haya sasa matatizo yako mwenyewe, si kwa unataka kuona. Naeleweka vizuri? Wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hajawadhulumu watu kwa adhabu atakazowapa, walakin anfusahum yadhlimun, lakini wanadamu wenyewe kwa nafsi zao ndio wamedhulumu, kwa maana wameacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia. Na ndio maana leo anasema hivi kwenye aya nyingine, wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsi shay'an, hakuna mtu atakuwa na msaada ya kumsaidia mtu mwingine. Sawa sawa, iogopeni siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu haitamfaa mali wala watoto walionayo. Sawa sawa. Mahali pengine anasema fala yuqbala min ahadihim mil'u sama mil'u al-ardi dhahaba, haitatokea ikakubaliwa hata kama umebahatika ukenda na dhahabu kule. Inawezekana kuna watu wale wanafukiwa na magari yao na mali zao na nini, na itokee umeenda na vitu hivyo, basi jalia umefufuliwa na vitu hivyo kule, havina kazi. Tuliwahi kusema hapa Tanzanite, Tanzanite, mpaka awepo anaitaka. Ikiwa anaitaka hayupo, ni mawe ya kuchezea bao tu yale. Naelewa vizuri, mpaka apatikane anaitaka. Kama hakuna anaitaka Tanzanite zamani, hata itakuwa mawe kama wengine tu. Goldi awepo anaitaka. Kama hakuna anaitaka, goldi ni chuma tu kama chuma kingine. Sasa kiama hakuna biashara hizo tena. Uende na dhahabu kiama, unakwenda kumuuzia nani? Sawa sawa, ehe, utakuwa huna wa kumuuzia, kwa hiyo itapoteza thamani. Fala yuqbala min ahlihi mil'ul ardi dhahaba, hata kama mtu atajaza ardhi yote aijaze dhahabu haitakubaliwa. Wala utada bihi, na akasema aitumie kama fidia. Mwenyezi Mungu, hii dhahabu sasa, dhahabu iweje, ifanyie kazi gani? Hakuna msaada wa vitu vya namna hiyo siku ya Kiyama. Mahali pengine anasema waqadimna ila ma amilu min amali, na tukafanya au tukayatanguliza yale mambo ambayo waliyafanya watu wakidhani ni mema, faja'alnahu habaa manthura, tukayafanya kule ni kama vumbi tu, haina kazi yoyote. Mwenyezi Mungu yangu hiyo, ambia haya, kachukue, utaipeleka wapi? Ni kama yule aliyosema naomba Mwenyezi Mungu amjalie dhahabu kama mlima Kilimanjaro. Haya, kweli Mungu kakujalia Kilimanjaro, hiyo hapo ndio dhahabu yako, utailinda ile Kilimanjaro isiibiwe. Maana majambazi watakuja kukuua tu, na sio majambazi au anajiita Wizara ya Madini, maliasili, nitakwambia bwana, hii mali ya serikali yangu yangu, utachukua weke ndani, lete kibali, onyeshe ulipata wapi na nini. Kutoka kuwa yako utakuwa mfungwa. Ni afadhali ungekuwa huna. Naeleweka vizuri? Baada ya hayo tunakwenda aya ya 118 mpaka 120 iliyokuja na kichwa cha habari thiqatu bilkufari wa itla'ihim ala asrari wa mawqifihim athabit min almu'minina. Thiqatu bilkufar, kuwaamini makafiri. Kwa maana hili ni kemeo. Inawezekana katika shughuli zako kuna mtu kafiri unamwamini sana, Inawezekana yeye ndiyo mjuzi wa sana kama kazi zako ni za kiufundi, inawezekana yeye ndiyo fundi zaidi kuliko mafundi wengine, sawa sawa. Kwa hivyo ukatokea yeye ukamwamini sana. Hapa tunapewa aya zinazoongeza thika alkufar bilkufari, kufanya uaminifu kwa makafiri, wa itlaihim ala alasrari, na wao kujitokeza kujua siri za watu wengine au kujua siri zako, wa mawqifihim thabitu min almu'minin, na nafasi yao hasa kwa waumini makafiri ikoje. Udadavuzi ndio huu hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye wandani wenu. Bitana kwenye Kiarabu ni kama vile nguo ya ndani, ile bitana, kitu cha ndani kabisa. Kitu cha ndani kwa kawaida huwa hakionekani, na siku hizi tu, lakini kwa zamani mtu asingependa ajue amevaa kitu nguo ya ndani ya aina gani. Ukiachilia mbali siku hizi nguo ya ndani inaonyeshwa kusudi. Ehe, sasa katika mambo ya bayani haya, ukishaonesha vitu vya ndani kusudi ambavyo havina kawaida ya kuonyeshwa, maana wewe kuna jambo lingine unalolitaka, sawa sawa. Kitu ambacho kawaida hakionyeshwi wewe unakionyesha, maana yake kuna jambo unataka, sawa sawa, na hiyo inakuwa sio sifa njema. Lakini kwa bahati mbaya kiingia mji kikiingia, basi watu wote wanafanya hivyo hivyo. Leo ukiwa kijana miaka 17, 18, 20, 30 bila kuvaa boxer ikawa inaonekana, unaona kabisa wewe unakuwa Mnyamwezi. Lakini huwezi kuwa mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini lazima boxer ionekane. Sasa hiyo boxer sawa inaonekana, hiyo ni nguo ya ndani. Kusudio lako nini? Tukishaona hiyo boxer yako, unataka kutuambia humo ndani kuna kitu umeweka au vipi? Unanielewa vizuri eh? Lakini vitu kwa kawaida ni kustiriwa. Wewe unaamua unakitoa mwenyewe. Ukikitoa mwenyewe maana yake kuna jambo unashawishi watu. Sawa sawa. Na wengine wanasema ni dhana ya kuiga katika kila watu mabaradhuli huko, ishara ya kuonesha wao ni mabaradhuli basi ni kuteremsha nguo. Sawa sawa, yani ishara ya kuambia watu mimi baradhuli. Ehe, tukisema baradhuli hii lugha ya Unguja huko. Utakata hii eneo eh? Ehe. Maana yake ni sawa na kuambia watu bwana mimi msenge. Kwa hivyo ishara ya kwamba ni uko hivyo, huwezi kukaa unatangaza. Unavaa kipuri, unavaa mwanaume, unavaa hereni. Hii ni ishara ya kumfahamisha mtu mwingine mimi ni mtu fulani. Sawa? Ndio ishara ya kujieleza wewe kwa watu, mimi ni mtu fulani. Sasa mtu wa Dar es Salaam huko anaona watoto wa mjini Marekani wanavaa hivi na wewe unavaa, ingawa kusudio lako si kuonyesha wewe ni mtu fulani. Sasa usiige kila unaloliona kuiga. La takunu immaa, msiwe watu wa kufuata mkumbo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye ni watu wenu wa ndani ambao sio miongoni mwenu. La yalunakum khabala, sawa sawa, la yalunakum khabala. Ngoja nione wikataka litumike neno gani kwenye la yaksuruna lakum fil fasadi, la yalunakum khabaya, ay la yaksuruna lakum fil fasadi. Sawa sawa. Msiwafanye wandani wasiokuwa wenzenu.
La yalunakum, hawana wanachokutakieni, khabala, isipokuwa tu wanachokitaka ni uharibifu na madhara kwenu. Waddu, wangelipenda, ma anitum, au waddu, wanapenda kila wakati, ma, kile ambacho, anitum, ninyi kinakupeni shida na kukusumbueni, hicho unachokipenda. Kad badat albaghdau, imedhihiri bughdha au imedhihiri chuki, min afwahihim, kutokana na maelezo yao na vinywa vyao, wama tukhfi suduruhum, na yaliyofichika katika nyoyo zao, akbaru, ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakumul ayati, hakika anazibainisha kwenu Mwenyezi Mungu dalili hizi na maelezo haya, in kuntum taqilun, kama nyinyi mtakuwa ni watu wenye akili, mkielezwa jambo mnazingatia na mkajua katika watu tunaoishi nane mnaoishi nao, nani anaweza kuwa mtu wa karibu kwangu, nani naweza kumpa siri yangu, nani naweza kumwambia aibu yangu, nani anaweza kunistiri aibu yangu. Lakini katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu anakataza kabisa makafiri, na kwa kesi ya huko tunakotokea, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakataza Waislamu hawa ahli alkitab, msije mkawafanya marafiki wa ndani kiasi cha kuwapa siri zenu, kiasi cha kuambia mambo muhimu mlionayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye watu wa ndani, watu wa karibu, watu ambao sio miongoni mwenu. Bitanatan rajulun khasata alladhina yatla'uhum ala al-asrar, mkawafanya watu ambao mnaweza kuwapa hata siri zenu, msifanye hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza katika jambo la namna hilo, na kipimo chake mwisho anabagiza kwa kusema in kuntum taqilun, ikiwa nyinyi mna akili sawa sawa. Upande mwingine ukirudisha hilo jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pale inapokuwa ni lazima kuishi na makafiri, Waislamu mnatakiwa muishi kwa akili sana, tumieni akili kubwa sana katika kuishi makafiri, mkijua wale mnayoyazungumza mnaweza kupata tofauti katika mazungumzo. Hicho utachokiona kama tofauti kwenye mazungumzo ni kidogo, alichonacho ndani ya nafsi yake dhidi yako ni kikubwa zaidi. Sawa sawa. Kwa hivyo msiwafanye wa ndani, bali wafanyeni wa ndani ndugu zenu, waumini wenzenu, ambao kile mnachokiheshimu ndicho wanachokiheshimu na wao. Lakini kinyume chake wenzenu hawamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiwafanya wandani wenu, msifikiri watachelea kuyafanya yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao hawana heshima naye. Sawa sawa, na hawawatashindwa kukufanyieni yaliyo mabaya. Wadu ma'anitum, wangelipenda sana yale yanayokupeni shida ndiyo wayafanye. Imedhihirika bughdha na chuki katika vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbaru, na yaliyofichika katika nyoyo zao ni makubwa zaidi. Qad bayyana lakum alayat, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaziweka wazi dalili hizo, lakum, kwenu nyinyi, in kuntum taqilun, kama mtakuwa watu wenye akili mnaotafakari na kuangalia kwa makini pale mnapoishi na wasiokuwa Waislamu. Ha antum, hapo ndipo ilivyo katika hali ya mazoea, ninyi ndio ambao ulai tuhibbunahum, ni watu mnaowapenda sana wao kwa sababu ya sura ya utu na ubinadamu mlionao. Wala yuhibbunakum, wala wao hawawapendi nyie kabisa. Watuminuna bilkitabi kulli, ninyi mnaamini vitabu vyote, mnaamini Taurati, mnaamini Injili, mnaamini Qur'ani. Usifikiri na wao wanaamini hivyo hivyo. Wa idha laqu alladhi wa idha laqukum, pale wanapokutana na nyinyi kinafiki, qalu amanna, usema tuko pamoja. Usema tuko pamoja. Wa idha khalau, wanapokaa peke yao, wanapokaa faragha, addu alaykumul anamila, wanauma vyanda, wanauma vidole juu yenu. Maana yake da bwana, watu umewakosa pale, Wanapokuwa wenyewe faragha, basi wanang'anda vidole juu yenu kwa sababu ya masikitiko, kwa maana hawajawapatia. Min alghaidhi, wanafanya hivyo ni kwa sababu ya chuki. Qul, sema Mtume Muhammad, waambie Mayahudi na Manasara, mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu, kufeni na chuki zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mno yaliyomo ndani ya nyoyo za watu, siri zilizomo ndani ya nyoyo za watu, yaliyomo ndani ya nyoyo za Mayahudi na Manasara, Mwenyezi Mungu anazijua, na kwa kuwa sisi tunamuomba, basi anatuepusha hata pale ambapo sisi tumekuwa hatukwenda sawa sawa, kama dua ile tuliyomaliza nayo katika Suratul Baqara, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu usituadhibu tunapojisahau au tumekosea. Tumekaa na wenzetu hawa tukaona njia hii inaweza kuwa ndio bora, kumbe tumekosea. Mwenyezi Mungu tunusuru katika hilo. Allah, inna Allaha alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, bidhati sudur, ya yale yaliyomo katika nyoyo za watu. Kumbukeni, in tamsaskum hasanatun, ikitokea kuna jambo zuri mmelipata, tasuhum, wao hilo jambo huwauma, kwao linakuwa ni baya. Wa in tusibukum sayyi'atun, na likiwapateni jambo baya, yafrahu biha, wanafurahi kuona jambo hilo limekukuteni. Mwenyezi Mungu anasema wa in tasbiru, ikiwa mtasubiri. Kusubiri hapa kuna kujaje? Ikiwa mtasubiri mkaacha kuwafanya si wandani wenu, matatizo yatatokea. Matatizo yatatokea kwa sababu wana participate kwa kiwango kikubwa kwenye maeneo fulani. Kwa hivyo mnaweza kupoteza jambo la namna fulani kutoka kwao, kwa sababu wana ndege, wana kompyuta, wana simu, wana mawasiliano, wana intaneti. Intasbiru, mkisubiri mkapunguza mapenzi yenu kuwafanya wandani, inawezekana mkapungua katika moja ya vitu ambavyo wao wako vizuri na sawa. Watattaqu, mkisubiri mkakubali kufata amri ya Mwenyezi Mungu. Tulisoma huko nyuma, subira ina sura mbili, as-sabru ala taa was-sabru ala al-ma'siyah, kusubiri juu ya taa, kusubiri kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wakati fulani maagizo ya Mwenyezi Mungu yanakera, yanachosha, yanaumiza. Tulisema hapa ni kama vile huko Njombe wamka asubuhi kusala alfajiri, ukilifungulia bomba baadaye kutoka maji linakohoa. Lakini anasema huwezi kusali bila ya udhu, na huwezi kusema Mwenyezi Mungu nataka nitayamamu, sharti la kutayamamu maji hayapo, maji yapo, baridi, chemsha saa ngapi utachemsha, muda utapita, unatakiwa usali kwa wakati. Kwa hiyo sabru ala taa, lazima kuwe na subira ya kutekeleza ibada. Tunafunga kama hivi, jua kali, joto kali na hivi, sawa sawa, mnatakiwa sabru ala taa wasabru ala almaasiya. Lazima kuwa na subira katika kuyaepuka maasi. Maasi nayo yanataka jitihada kuyaepuka, vinginevyo unaweza kujikuta da, bana shekhe, hivi Mwenyezi Mungu kama hizi mambo ya riba haya kwa hali ya sasa hii si ni dharura hii tunaweza tukafanya, manake utafa kazi haziendi bila mikopo ya riba na nini. Sabru ala taa, kumtii Mwenyezi Mungu kunataka subira, vinginevyo utatafuta uchochoro ukatishe ili uhalalishe kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa in tasbiru, ikiwa mtasubiri, subira zote mbili, sabru ala taa wa sabru ala almaasiya, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafanya mambo kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao, zana zao, utajiri wao, uwezo wao, la yadhurrukum kaiduhum shay'an, hivyo vitimbi vyao haviwezi kuwadhuru chochote kabisa. Sawa sawa. Inna Allaha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima ya'maluna, kwa hayo wanayowafanya makafiri, muhitun, anayajua vizuri sana, maana kayazinga, anayajua yote namna yalivyo. Akisema hamwezi kudhurika na chochote, anamaanisha.
Msemo wa kisasa anamaanisha, kwa sababu mambo yenyewe anayajua. Nguvu za ukafiri ni hizi hapa, lakini pia anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wa wanadamu wote baada ya yote haya ni kufa na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Jalia mtu kwa kudhulumu mali yako chungu mzima, anasema huyu hawezi kukudhuru chochote, kwa sababu atakachokifanya utapata presha, utakufa. Sawa sawa. Hii ni presha ya kunyang'anywa mali, lakini unaweza kufa mwenyewe kwa presha, kwa sababu koresto, umekula vitu vingi mpaka umepata koresto, hela unazo, hakuna mtu kakunyang'anya, mwenyewe umekula mpaka umepata koresto, presha, unakufa. Hakuna kufa nafuu. Aliyekufa mwenyewe kafa, aliyekufa kwa kupigwa kafa, aliyekufa kwa ajali kafa, aliyekufa kitandani kafa. Hakuna mtu kafa nafuu. Sijui kwa hapa Kinondoni kufa nafuu kwamba huyu kafa sana, huyu kafa afadhali. Hakuna kufa afadhali. Maneno vizuri, la yadhurukum shay'an, hawezi kuwadhuru kwa chochote, kwa sababu kile kitakachowakuta nini ndicho kitakachowakuta na wao vile vile, bila ya tofauti yoyote, na wote mtafikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifikishwa kwa Mwenyezi Mungu, maisha haya ya dunia lahu wa la'ab, ulikuwa ni mchezo tu, kwa sababu haya ni maisha ya kupita. Maisha ya kupita, tunategemea sasa ulikusanya kiasi gani ili kufika kwenye lengo ya maisha yako. Lengo ya maisha yetu ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika maisha ya milele. Kwa hivyo wadhalika huwa alfawzu alazim, kuingia katika maisha ya milele ukapata pepo, hayo ndiyo mafanikio makubwa kuliko mafanikio yote ambayo mwanadamu anaweza kuwa ameyapata. Imtamsaskum hasanatun, mkipata jambo zuri, tasuhum, wao linawauma, wanaliona baya. Wa in tusibhum sayi'atun, na ninyi mkipata jambo baya, yafrahu biha, wanafurahi kwa ninyi kupatwa na jambo hilo baya. Wa in tasbiru, ikiwa mtasubiri, watattaqu, na mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msihame katika yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitawadhuru kwa lolote. Inna Allaha bima ta'maluna muhitun, hakika Mwenyezi Mungu kwa anayoyafanya ameyazinga, Mwenyezi Mungu anayajua vizuri sana. Katika aya tuliyopita hapa alisema Mwenyezi Mungu wapi pale asema, akasema ile la yusibukum la yadhurukum illa adha. Tulisoma, si tumesoma basi hivi. Unajua tabia yake nyewe, mnaniachia peke yangu.
111.
100 111.
11.
La yadhurukum. Umeiona hiyo? Msamiati uliotumika ni ule ule. Huku wanasema in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, imetumika msamiati wa dhara, na huku anasema la yadhurrukum illa adha, hawawezi kuwadhuru adha, labda usumbufu. Ni kama vile unakula embe mahali penye nzi wengi, hawezi kuzuia kula, lakini usumbufu tu. Sasa labda itakuwa kule kukunguta kunguta wale nzi, lakini hawakuziwii wewe kula. Embe utakula tu, ila adha ya kwa sababu wanafuata ile ladha ya embe, harufu ile na nini. Kwa hivyo hawezi kuwadhuru, labda usumbufu tu. Na hapa anasema vitimbi vyao hawaviwezi kuwadhuru chochote, achilia mbali kikae hicho, sina mimi, achilia mbali. Wa intasbir, ukisubiri sawa sawa, sina hiki sina hiki, badala ya kujiona mnyonge, mimi sina hiki sina hiki, ona hivyo vitu vya kupita tu sawa sawa, kama alivyosema Imam Shafi, wala taasa anil faita, Mtu asikatishwe tamaa kwa vitu vingi vilivyompita. Walahu alislamu walafya, akiwa anao Uislamu ana afya nzuri, vitu vingine vilivyokupita sio tatizo sana. Kwamba huna V8 hivi, ukiwa huna V8 maisha yaendi, upate usingizi, ukila ushibi, sawa sawa. Unataka kwenda Kariakoo, ukipanda mwendo kasi hauendi, haufiki, ni mpaka upande V8 yako. Intasbiru, ukisubiri kwamba sina V8, acha ikae mbali. Naelewa vizuri, ipumzishe tu nafsi yako. Fala tukathir hammak, usizidishe pupa ya nafsi yako kujipa fikra ya vitu ambavyo havimo katika uwezo wako. Fala tukathir hammak, maqudri yakun, lililopangwa kwako na Mwenyezi Mungu litakuwa. Faarih nafsaka min la'alla wala, ipumzishe nafsi yako kwa kubahatisha vitu. Na mimi ningekuwa na gari kama ile, na mimi ningekuwa na basikeli kama ile, na mimi ningekuwa na nyumba. Wewe si ndio huna? Wewe ishi na hicho ulicho nacho, fanya jitihada ya kawaida kutafuta chochote unachotaka kukifanya, lakini fala tukathir hammak, usizidishe hima na pupa ya kutaka vitu hata kama haviji, utakuwa mwizi. Sawa sawa, utachukua vitu vya watu, utalaumiwa, utachukiwa, mwisho wake siku moja utafungwa, utapoteza kila jambo, kwa sababu ni hima na pupa. Mwenzangu anacho kile na mimi lazima nikipate. Fala tukathir hammak, epuka pupa za dunia za vitu vya namna hiyo. La yadhurukum kaiduhum shay'an, vitimbi vyao havitawasumbua chochote. Bwana, imetoka TV pale bwana, nchi 150, nchi 150, remote yako bana, mdomo wako tu, ukisema Othmani inabadilika, inakuja picha ya Othman. Bwana, usihangaike na hilo kama huna ndio basi tu, kwani ukiona Othmani ndio inakuwa nini? Uhai hautaongezeka kwa sababu una TV kubwa. Naeleweka vizuri? Afya haitakuwa nzuri kwa sababu una TV kubwa. Wala ukiwa huna kabisa, sio maana yake we mgonjwa huko kitandani. Intasbiru, ikiwa utasubiri jambo hilo silimekataa, weka pembeni, fanya jambo lingine sawa sawa. Watattaku, mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi eleweni, la yadhurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vya makafiri haviwezi kuwadhuru chochote. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu anasema hayo kwa hakika yeye, bima ya'malun, mambo yanayofanywa na makafiri, muhitun, ameyazunguka, anayajua yote. Ndio maana nakwambieni haiwezi kuwadhuru chochote, vitimbi vyao haviwezi kuwadhuru kitu chochote kabisa, kwa sababu vitu vyote ni udanganyifu wa muda tu, jambo ambalo wewe unaweza kuishi bila ya kitu hicho na ukaishi vizuri bila ya tatizo la namna yoyote. Angalia siri ya watoto wadogo. Siri ya watoto wadogo iko hivi: kila mtoto mdogo huwathamini sana wazazi wake, huwa anawaona ndio wakarimu, ndio wapole, ndio wema. Hata kama watu wa nje wanasema huyu mzee ana roho mbaya huyu, lakini mtoto wake anamuona mtu mwema sana. Ukimtisha huko nje anakimbia, anakimbia kwa yule mtoto wake. Niliwaambieni juzi hapa, kuna watu wanafanya uhuni, wanawake vichaa hawa wanawavamia usiku, wanawaingilia. Akiingilia kama maumbile, anapata ujauzito, mwisho wake anajifungua. Akijifungua yule mtoto, huyu ni mama yake. Wewe unamuona kichaa, lakini kwake ni mama yake. Ukija wewe atakimbia kwako, wewe si ndio mzima, atakukimbia, mkimbilie yule mama yake. Yule kichaa ndio atamkimbilia yeye. Kule anaona ndio kwenye usalama, ndio kila kitu. Akilia na tatizo atakwenda kwa yule. Naelewa vizuri eh? Ile ndio mtoto mdogo namna alivyo. Umeelewa vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni zaidi ya hivyo. Sisi kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mzazi kwa mtoto wake. Anajua sana madhara yetu yako wapi, tunachokihitaji kweli kitu gani, kitu gani tukikukosa itakuwa shida, kitu gani hata ukikikosa hakina shida ya namna yote. Huyo unamfikiri anaweza kukusaidia, hawezi kukusaidia chochote, lakini wewe kwa akili yako unaona huyu bwana, mtoto huyu tumnyang'anye bwana, mtoto huyu tumnyang'anye na nini, na ukimnyang'anya ile kichaa atalia, mtoto atalia.
Ukimwacha atakimbia mfuate yule yule kichaa. Hajali kumuona mchafu wala haoni yote, yeye anamuona mama. Umeelewa vizuri? Mwanadamu yuko katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo msije mkathamini vitu visivyo sawa sawa, msije mkaufanya wandani ambao sio wenzenu wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kinachowafurahisha wao ni kukuoneni nyinyi mna matatizo. Mkipata jambo zuri wao wanaumia kabisa. Sawa sawa, wangependa muwe katika matatizo katika kipindi chote kabisa. Na nyie kwa bahati mbaya, kwa sababu ya maumbile na malezi ya kidini, ha antum haulai tuhibbunahum, ninyi ndio mpaka imekuja haya ya tambihi hapa. Unajua kwa hakika bana, nyie ndio mnawapenda. Hamwapendi kwa sababu hamjui ubaya wao, mnawapenda kwa sababu mmeumbika kibinadamu, kwamba huyu ni mwanadamu, Mungu anaweza kumpa nusura siku moja. Lakini msifikiri na wao wanafikiria hivyo. Wao hawafikiri hivyo kabisa. Sasa wao hawafikiri hivyo kabisa kabisa. Sawa sawa. Wakiona walitaka kukufanyia jambo halikukupateni, wakikaa peke yao, sababu wana bahati wale, tena wanawaita washenzi, wana bahati washenzi wale. Ehe. Na nyinyi mkikaa sema bwana washenzi hao bwana, achana nao bwana, ndio Mungu atawaongoa bwana. Na nyinyi anasema washenzi hawa, ngoja watakiona na tutawamaliza tu. Umeona maisha ndio yanavyokwenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha namna dunia inapokwenda, anatufahamisha nafasi yetu sisi tukae kwenye hali gani katika hali ya namna hii. Ndio maana kichwa cha habari tunasema thiqatu bil kufar, kuwa na uaminifu na makafiri. Je, utakuwa uko sawa wewe kama kafiri ndio umemfanya muaminifu wako? Sawa sawa. Ehe, watla'ihim ala asrar, na kuweza kuwapa siri za mambo yenu mlionayo. Kweli kumpa kafiri siri ya mambo ulionayo, unafikiri unafanya jambo zuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wa mawqifihim thabit min almu'minin, na nafasi yao hasa wanayostahiki au nafasi yao walionayo wenyewe kwa waumini, nafasi yao ni ipi? Mwenyezi Mungu anawaeleza, ambaye ndio kawaumba, anawajua namna gani walivyo na kitu gani wanafikiri na jambo gani wanalitaka kwa waumini. Tumeelewana vizuri hapo eh? Inshallah. Nafikiri kwa leo tukomee hapa inshallah. Aya ya 120. Tumeelewana vizuri eh? Kesho tutakwenda aya 121. Inshallah. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani wa la taqta'na 'anhu biqati'ih bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.